Ha.
Kaka.
Wewe mbona mimi unanishangaza sana mdogo wangu wewe. Unapotaka kwenda kwa mtu lazima utoe taarifa wewe.
Kwani kaka kuna ubaya mimi kurudi nyumbani?
Wewe unataka kunitafutia majanga mimi. Kila unapotaka kuja sehemu lazima utoe taarifa. Wewe unakuja kijabu ajabu. Yaani unataka kujitafutia majanga yasiyokuwa na msingi Mungu wangu. Ingia ndani bwana wewe. Wewe mdogo wangu.
Kombo. Kombo. Vipi mume wangu, mbona umekaa huku peke yako?
Hapana. Hivi shemeji yako jana alirudi saa ngapi?
Mwenzangu. Ni hata sijasikia mlango ukifunguliwa, kwa hata sijui.
Kaka.
Ha.
Kaka.
Wewe mbona mimi unanishangaza sana mdogo wangu wewe. Unapotaka kwenda kwa mtu lazima utoe taarifa wewe.
Kwani kaka kuna ubaya mimi kurudi nyumbani?
Wewe unataka kunitafutia majanga mimi. Kila unapotaka kuja sehemu lazima utoe taarifa. Wewe unakuja kijabu ajabu. Yaani unataka kujitafutia majanga yasiyokuwa na msingi Mungu wangu. Hebu ingia ndani bwana.
Kaka.
Ingia ndani bwana wewe. Wewe mdogo wangu.
Haya, za asubuhi.
Shao.
Habari.
Sawa wewe.
Sawa. Ndiyo bwana Kiperete. Naona bwana Kiperete unamuonesha mazingira. Eh?
Bwana si unapita na yako upite ndugu.
Mimi silikuwa naongea tu, kwani kuna tatizo? Haya. Basi sawa bwana Kiperete. Naona limeisha hilo. Nini bwana Kiperete bwana? Haya mambo yanakwenda katika mazingira yaliyopangwa. Sasa unapojaribu kuweka ugumu ugumu, haina maana Kiperete, haina maana yoyote.
Kaka, kwani mnafahamiana?
Njoo kwa huku, njoo kwa huku.
Na hili swala linawezekana vipi? Kwa nini yawe mgumu mgumu? Na ugumu unatokea wapi wakati mambo tumefanya makubaliano? Vitu tunavyofanya makubaliano lazima viende. Lazima viende. Tena mimi nashukuru kiongozi, nashukuru kiongozi.
Vipi?
Kwanza habari yako.
Salama.
Mama yupo ndani?
Hapana.
Sawa. Mimi bwana kiongozi na shauku sana. Wakati natoka zangu nyumbani napita kona ya kwanza, ya pili, ya tatu. Napita pale maeneo kina Kiperete, namkuta Kiperete.
Kiperete huyo huyo.
Kiperete yupo na ndugu yake akiwa anamuonesha mipaka ya shamba.
Sasa taratibu hizi zinakuwaje kiongozi? Ambao ndugu yake huyo alisema yeye hawezi kufika hapa kijijini.
Unazungumza mdogo wake amekuja katika kijiji hiki.
Huyo kiongozi, haya mambo asitaki kutuzunguka bwana Kiperete. Asitaki kujifanya yeye mjanja sana bwana Kiperete. Kiperete sisi tumemkaribisha sisi wenyewe, katukuta katika chama tukawa tunafanya mambo yetu. Na yeye alipokuja bwana Kiperete, tulimwambia 1 2 3 na alikubali. Lakini huu uzito unatokea wapi kiongozi?
Bwana Kipemba, haya mambo niachie, nitashughulikia mimi mwenyewe. Nadhani umenielewa hapo.
Kwanza mimi nishukuru kwa hilo. Nishukuru kwa hilo kwa sababu huo ndio utaratibu wa uongozi. Uongozi lazima utende haki ya maadili. Yule Kiperete mtoto mdogo.
Ndio.
Kiperete anakuja sisi anatukuta na tunampa mamlaka yetu ya kazi. Tunampa mamlaka yetu ya kiofisi kwamba 1 2 3 na alikubali. Sasa uzito unatokea wapi kiongozi kwa Kiperete?
Kipemba, yamekwisha hayo, niachie mwenyewe.
Sawa.
Sawa.
Mimi hilo nashukuru. Oh, haina shida.
Basi baadaye tuonane.
Sawa. Sasa ni kiongozi. Sawa, twende. Twende.
Vipi?
Safi hika.
Oh. Naona tayari ushaendelea.
Muda. Si unajua mimi sipendagi kucheleweshaga cheleweshaga mambo.
Bwana nimechelewa chelewa huko lakini namshukuru Mungu nimemaliza mapema ile nilikuwa nalifanya. Mdogo wangu, unajua tangu ulivyokuja hatujawahi kukaa kuzungumzia hili, lakini tulikuwa tu tunazungumzia mengine. Mimi nitaka kujua ujio wako. Wewe unaondoka lini?
Kiukweli bwana kaka, mimi nimekuja hapa kijijini sio kuondoka leo wala kesho, kutokana na mazingira ambayo mjini hapo biashara zangu kidogo zimeyumba. Hivyo nikaona sio vema kuendelea kubaki mji wa watu, bora nirudi nyumbani kuendelea na shughuli zingine, ikiwezekana hata biashara nifanye hapa hapa kijijini.
Sawa. Sawa. Lakini mdogo wangu, huu mji ni mkubwa, tena mkubwa sana. Ukiishi kama nilivyokuelekeza, kila kitu kitaenda sawa. Lakini ukiishi tofauti, sijui.
Una maana gani?
Maana yangu utaielewa tu. Jaribu kuyasikiliza maneno yangu yawe kama elimu kwako. Hilo ndo la msingi. Tutaishi vizuri, kitakachopatikana tutakula, lakini nisikilize nini mimi nataka.
Sawa, mimi nitakusikiliza kakaangu, lakini naona kaka mambo yako sio mabaya siku hizi. Umeweka bati mpya, yale makuti umetoa.
Ungejua bora hata yale makuti.
Moyo wangu bado unaendelea kuwa na furaha sana dhidi yako. Maana ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuvumilia pindi wapenzi wao wameondoka, alafu wao wakakaa bila kuwa na mtu mwingine. Nikusifu kwa hilo.
Asante. Ila hata mimi pia nafurahi kuona wewe umerejea, maana kwa muda ambao umekaa huko nilishakata tamaa kabisa. Sikuwahi kufikiria kama siku moja ungeweza kurudi.
Usijali. Hata mpenzi wangu, yani wewe acha tu jinsi nilivyokumisi kipindi nipo huko. Sikutamani mtu mwingine zaidi kabisa.
Kweli? Nikwambie kitu, unajua kwa muda ambao wewe umetumia kukaa huko, umetumia muda mrefu sana, na toka umerudi hatujakaa pamoja hivi kuzungumza kwa kirefu. Sasa mimi nilikuwa naombi kama inawezekana, basi leo usiku tukutane hapa hapa. Unajua mimi siridhishwi na hivi kukaa mchana kama watu wamepita pita dakika mbili huwa hatuenjoy. Kwa mimi nilikuwa na ombi moja, kama inawezekana basi usiku uje hapa hapa tukutane
Hapa.
hapa hapa.
Sawa. Nitafanyaje wakati wewe ndio umeomba?
Kweli?
Nitajitahidi nifike kwa wakati.
Sawa. Kama ingelikuwa si kaka yako basi ningekuja mimi, lakini wakati mwingine heshima ni kitu cha bure.
Ni kweli kabisa.
Sawa.
Maana si unajua sina mwingine wa kumtegemea zaidi yake.
Sawa, mimi nimelizia wewe uendelee kuwepo. Lakini unatakiwa kuishi ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Na ikifika saa 12 jioni unatakiwa uwe hapa. Hata kama we mtoto wa kiume unataka kujiingiza kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwangu sitaki. Hata kama ulikuwa na mtu, si ulikuwa na mahusiano naye zamani, sitaki kuyaona yakiendelea hayo mahusiano mpaka unaondoka hapa. Sijui umenielewa?
Kaka, saa 12.
Narejea nyuma kwenye kauli yangu. Nilikwambia sitaki uishi unavyotaka wewe, nataka uishi ninavyotaka mimi. Si unataka kuishi hapa? Ndio hivyo.
Sawa.
Sawa. Unataka kuendelea kuwepo? Ndio uishi hivyo. Wewe Makasi, unatokea wapi sasa hivi? Eh?
Hapo nje chooni.
Eh?
Chooni.
Hivi mdogo wangu wewe ukoje jamani? Eh? Si nilikwambia ukitaka kuishi uishi ninavyotaka mimi, sio unavyotaka wewe. Sasa nisikilize. Kama utakuwa humu ndani kumekushinda, ni heri uniambie uende ukaishi huko unapohitaji. Sio hivyo unavyohitaji wewe. Eh? Hivi ukipata matatizo, unafikiri mimi utaniweka katika miungo gani? Eh? Mimi nitakuwa katika sehemu gani kwamba wewe ushapata matatizo sana, unaonekana mimi mzembe, si ndio hivyo? Unitafutia dhahama wewe. Tabia zako sitaki. Makasi sitaki. Funga kwanza mlango huo.
Kiperete we. Mambo fresh vipi?
Poa, niambie. Fresh.
Naona una furaha ndugu yangu. Sawa. Najua mdogo wako kaja kanawili kapendeza. Hongera yako bwana.
Kwani nyinyi watu wa vijijini mkoje? Mbona mnapenda sana kufuatilia mambo ya watu? Tuacheni na maisha yetu. Ah.
Yangu nimechoka. Yaani kile kibarua cha jana. Sikirudi tena.
Wewe naye umezidi. Kila siku vibarua, kila siku vibarua, vitakutoa kibiongo.
Mimi sina hata mtu wa kunilisha na sina hata mtu wa kunitegemea. Wewe mwenzangu, wewe mwenzangu.
Sasa mimi nina ufadhali gani? Wewe unataka kuleta wewe ni umaskini sugu. Na utakutoa roho, mimi nakwambia.
Sawa, tuachane nayo. Shoga yangu, kuna kitu hapa nakifikiria.
Kitu gani?
Naona sasa hivi upo kwenye harakati ya kupata ukubwa. Na laiti ningepata mimi wangekoma hapa kijijini. Ila lakini yule unataka kumtoa si mpenzi wako wewe.
Ha?
Sijui itakuwaje.
Sasa wewe kwenye mtu kama unataka kupata ukubwa, unataka kupata cheo, upate kuheshimika kijijini, kuna kujali kama yule ni mpenzi wako? Yaani mimi ninachokwambia, hata kama ningeamua nimtoe mamangu mzazi au ningeamua nimtoe babangu mzazi, ningemtoa haraka iwezekanavyo. Ndio nakwambia.
We. Shoga yangu uko vizuri. Tena uko vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe usingeweza?
Kwa sababu na mimi natamani ningeweza.
Basi ndio hivyo.
Ila lakini Kuogopa. Basi sikiza nikwambie, tuachane nayo. Mimi acha niende kumalizia kule kwenye ile shamba langu, maana
Yaani wewe mimi mpaka nakuonea huruma. Kila siku vilimangwe tu, kila siku vilimangwe. Utazeeka haraka wewe.
angu nini? Sina mume wala sina bwana. Afadhali ya wewe, atanisaidia nani mimi hapa?
Haya mama.
Kiperete. Kiperete. Sasa naye unavyoitwa siuitike. Hebu tuachane nayo. Hebu niambie bwana Kiperete, umekwama wapi? Eh? Kwa sababu mbona hili swala unalifanya kuwa zito? Eh? Kwa nini unatia uzito katika hili swala ambalo ni swala ni jepesi kabisa? Unafanya uzito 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 uzito, nini shida?
Kipemba, hivi deni ninalodaiwa mimi linaendana na kile nilichokila?
Kiperete, labda nikwambie kitu kimoja. Kuendana iendani. Lakini tambua ukijua hii shughuli ya watu wengi. Maana shughuli hii ingekuwa ya kwangu mimi na wewe, ungezungumza hayo unazungumza. Lakini shughuli ya watu wengi. Wewe shika mguu, wewe shika mkono, wewe shika kiuno, wewe shika marehemu anazikwa. Kiperete. Sasa ukizungumza vitu ambavyo mimi sivielewi unanichanganya. Imefikia mpaka sasa hivi bwana Kiperete mimi nashindwa kula minofu yangu ile ya kawaida. Kwa uzembe ambao unaofanya.
Nishakuzoea bwana.
Ha. Umenizoea? Yaani haya nayoongea umenizoea? Sikia Kiperete nikwambie. Wewe mimi unizoee, usinizoee, mazari maji umeshavulia nguo lazima uyaoge na utayaoga nakwambia Kiperete. Mama yangu utayaoga. Vinginevyo Kiperete, tutajua sisi tukufanye nini wewe. Sasa mimi nasemaje Kiperete? Wewe kama umenizoea, maamuzi tunayo sisi. Ila tusitafutane. Mjinga sana wewe. Umenizoea, umenizoea.
Pesheni matamu. Muda mrefu kweli sijalala. Mjini adimu kupatikana mpenzi wangu.
Sasa Makasi, ni tabia gani hii ya kuletana vichakani? Na tabia hii wewe umeanza lini? Hivi mazingira yote ya kukaa hapa kijijini hujayaona mpaka uje ulete huku kichakani kweli?
Ni kweli mpenzi wangu. Hapa vijijini kuna sehemu nyingi sana za mimi kukutana. Lakini unajua kaka yangu hataki kuona ama kusikia nina mahusiano na mtu yote hapa kijijini. Si mwanaume si mwanamke. Hivyo nikaona kwa heshima yake bwana kuchukua tuje kujificha huko. Maana si unajua nimefikia kwake. Nisipofuata sheria zake atanitimua hapa kijijini. Na mimi sina mpango wa kurudi mjini leo wala kesho kutokana na biashara zangu.
Sasa da, sawa, lakini sasa unataka kuniambia kwamba tutakuwa tunakutana tu vichakani vichakani kila siku kweli?
Amna, tutafuta sehemu nyingine nzuri ambayo tutakuwa tunakutania. Ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukupa uhai mzuri, pumzi na kuna kuzidi kunawiri. Sina lingine la kusema zaidi na kupenda.
Nakupenda pia. Unajua vitu kama hivi. Habari yako mkuu?
Sina haja ya salamu yako. Mbona ukufanya kama vile tulivyokuagiza?
Hapana mkuu, mbona mimi nilifanya kama vile ambavyo uliniagiza.
Tumekaa muda mrefu pale tunakusubiri, tunamsubiri, mbona hakufika?
Mkuu, kama mabadiliko yalitokea labda ni kwa upande wake, lakini mimi nilikubaliana naye vizuri na alisema kwamba atafika pale. Isitoshe mkuu, wewe mwenyewe unajua jinsi gani mimi nilivyokuwa na kiu ya kupata chale ya ukubwa. Nitaanzaje kukufanya wewe mpumbavu?
Sasa sikiliza, nakupa zoezi kwa mara nyingine ukalifanye,
Sawa mkuu.
na ole wako ulikuamishe. Nisubiri.
Hii hapa. Hakikisha hiyo dawa unamwekea kwenye maji ya kuoga. Fanya namna ili tukamilishe mambo yetu.
Mimi nikuondoe hofu juu ya hilo. Nitafanya kama unavyoniagiza.
Sawa. Nenda.
Ungenisikiliza hayo yote yasingetokea. Maana mimi nilikuwa nayajua haya. Mimi nilikuwa nakwambia wewe uwe makini baada ya mimi kufahamu haya yote. Lakini mdogo wangu hutaka kunisikiliza. Ona sasa. Lakini yote haya mimi ndo msababishaji mkubwa. Baada ya mimi kuhitaji mafanikio, nilikuwa naona hamna njia nyingine yoyote zaidi ya mimi kutumia juhudi na maarifa ili niweze kupata mali. Basi ndugu yangu,
Bila samani.
mimi kiukweli nina wivu na wewe vile ambavyo unavifanya, na mimi natamani kufanya kama wewe. Umeona? Kwa nikiangalia ile halisi kwamba ile njia yangu mimi ya kuelekea haja inaonekana inautaota majani, lakini ya kwako inaonekana kama inalimwa kila siku. Kwa hiyo mimi naomba namna ya wewe ulivyofanya fanya mpaka kufikia hapo ulipofika Kipemba.
Aha. Aha. Mimi wewe bwana nimekuelewa.
Jamani, habari zenu?
Safi.
Safi.
Bwana Kipemba, nilikuwa nakuja kwako.
Ah, ulikuwa na shida gani labda?
Sema nilikuwa na mzigo wako.
Ah. Nipe. Huyu ndugu yangu haina shida, wewe nipe tu.
Haya. Nashukuru Mungu, mambo yangu yameenda nilivyoyataka.
Basi sawa. Wewe kama utaona kuna tatizo lingine linaingia hapo katikati, usishindwe kuniambia.
Haya sawa, kwa elini.
Ah, asante. Mimi niseme hilo nilizungumza, hakuna tatizo. Isipokuwa huu sio muda wake, kwa sababu kuna kazi naenda kuifanya huko. Nafikiri nitafute muda mwingine.
Sawa. Maana hapo umenitia hadi tamaa.
Ah.
Yaani tunazungumzia tu masuala kuonekana mimi maisha yangu magumu, basi kwako rahisi.
Kawaida, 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 kawaida. Hilo lisikupe shida hilo. Wewe nitafute muda mwingine wewe bwana. Nitafute muda mwingine.
Lingo
Akalingulile.
Bikazabwala
Ndiyo mkuu.
Kipemba,
Nakusikia mkuu.
ujio huu ni wako. Je, una jambo la kutueleza?
Mkuu.
Ndio.
Sema lipo. Mkuu, nina jambo.
Ndio.
Mkuu, kuna kijana kanifuata, anataka aishi kama tunavyoishi sisi, anataka apate mafanikio kama tuliyokuwa nayo sisi, anataka aishi vizuri kama maisha yetu. Mkuu.
Kipemba. Je, huyo kijana ana moyo wa simba?
Kiongozi,
Sema.
kijana nikamfanyia uchunguzi kabla ya nikampa Mkuu, nimemfanyia utafiti kwa muda mrefu, nimegundua kijana na moyo wa simba.
Ndio. Sawa. Sawa. Nitamuhitaji hapa afike.
Mkuu, atafika.
Sawa. Twendeni tukawajibike
Bwana Kiperete. Ah, safi, karibu.
Haya, za majukumu. Habari.
Ah, safi, karibu.
Ah, naona uko kwenye majukumu.
Bwana, hii hapo kati hapo uone kwangu hapo kuna matatizo kidogo, ndo najaribu kukatakata ili nikafunge funge pale.
Sawa. Sasa bwana Kipemba, mimi nimekuja kuhusiana na ile swala letu lile. Maana kila nikija naona tunapishana pishana. Sasa leo nimekutana na wewe hapa kama bahati tu. Sasa sijajua umefikia wapi.
Ah, ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu nilitegemea baada ya kutoka hapa na mimi ndo nianze kufanya harakati za kukutafuta. Kwa sababu lile swala lako baada ya kulichukua na kulipeleka kwa wahusika, wakuu wa kazi, na kulijadili na kutaka kukuifahamu vizuri, nafikiri waliridhia na wakalikubali na wakanipa mamlaka nikutafute wewe bwana ili niende nikakukabidhishe kule. Kwa hiyo wewe bwana tembea tembea. Tembea tembea, baada ya masaa kadhaa wewe rudi hapa ili tuongozane twende kule nikakutambulishe mimi. Nitafute mimi niende nikakukabidhi kwa waheshimiwa wale ili mambo yaende kama yalivyopangwa.
Sawa, maana naona kama ndoto vile.
Kawaida tu bwana Kiperete. Hivi vitu vya kawaida sana.
Ah, haya bana.
Basi sawa.
Ah, haina shida.
kama kawaida. Lingu
Akalingulira.
Kipemba, mgeni tumemuona, washirika kawaida yetu. Kipemba,
Mkuu.
ninakupa majukumu ya kumfundisha kijana.
Ataiva mkuu, ataiva.
Lingu Lingu.
Akali akalingulira.
Sawa, tuondoke.
Arumba rumba arumba rumba arumba rumba arumba rumba rumba arumba keke rumba rumba arumba rumba arumba rumba
Nyama, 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 nyama,
Chama chetu kinaendelea kukua na kukua. Hivyo basi inabidi tupate nyama. Sasa ni zamu ya kutoa nyama ni ya Kiperete. Kiperete, tunataka nyama.
Mkuu, mimi sina nyama ya kuwapa.
Kiperete, unasahau kama mimi ni kiongozi wako? Sasa basi, tunataka nyama kutoka kwako.
Mkuu, mimi kwa nyama gani niliyokula mpaka ionekane natakiwa kulipa?
Kipemba, ukumpatia nyama hale huyu zamu?
Nimempatia mkuu, nimempatia mkuu.
Sikia, kwa vile umekaidi, adhabu yako ni hiyo. Yuko wapi? Yuko wapi?
Ndiyo mkuu.
Ulimfundisha huyo?
Ndiyo mkuu.
Umemfundisha kuloga na kuagua?
Kila kitu mkuu.
Kipemba. Kipemba atatusumbua kijana huyu. Inabidi tufanye iwezekanavyo kijana adhibitiwe mapema. Tondoke kwenye majukumu.
Tamaa za pesa mimi ndo zilizoniponza. Nilihitaji kuwa na maisha mazuri, na ndio maana niliamua kuyafanya yote. Huu ndio ulikuwa mwanzo mimi kuitumikia chama na kuamriwa mimi nifundishe uchawi. Tamaa zangu zilikoma baada ya mimi kuambiwa nitoe kinachoniuma, ambaye ni wewe. Ila kwa kuwa tayari yameshatokea, ngoja tucheze mchezo kama wanaochezaga wao.
Hapana, ametuchezea. Kipemba, embu fungua. Ha! Ameanzisha vita. Nasema ameianzisha vita. Tumfuateni.